Na tunajua kuna maex wengine wanapenda kulelewa. Kwa hiyo umelelewa, mwisho wa siku umepigwa chini. Mchumba amemchukua mtu mwingine anamlea. Ana uwezo wa kusikiza nyimbo nani kwamba ex wangu anaenjoy. Gari kashakunyang'anya, nyumba ya funguo kashachukua. Uona ala wapi? Alafu uzuri wake sasa hivi kuna kamchezo. Umeelewa? Mwanamke na mwanaume wakiachana, hamna mwenzake anayemblock ili ajue maendeleo yake yapoje.
Hiyo ndio new style.
Mimi mwenyewe siwezi kukublock. Umeelewa? Sasa nikublock vipi? Nataka niangalie unaendelea kama ulivyokuwa na mimi au unafubaa. Umeelewa sijui. Na wewe vile vile niangalie. Au sio bana? Nitaendelea kuenjoy na kubang bang kama nilivyokuwa na wewe au nitaendelea kufubaa. Kwa hiyo kila mmoja hapa anamtarget mwenzake. Ukiweka ngoma nani ex wangu anaenjoy, na ukimwangalia ex wako ulivyokuwa naye kipindi hicho na bang bang, sasa hivi hata wigi haweki, nywele na nywele jua na nywele amekata, ujue ex enjoy. Mbona kipindi hicho nilikuwa nikwambia kata nywele ukati? Ndio mambo hivyo kwenye mpira na kwamba nani ex wangu anaenjoy. Na sometimes anakuchora kabisa hivyo, unaenda kuchukua nini miogo pamoja na dagaa. Unajua kuna style sasa hivi unajifanya miogo na dagaa inaleta protini mwilini. Njaa hiyo babu. Huna hela. Yaani ukachukua miogo na dagaa, dagaa ya buku na miogo ya buku. Anakwambia hii inaleta protini mwilini, sio protini ile. Huna hela.
Don't miss to subscribe PTVTanzania online.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Aliyoko mbele yako kama mnavyomuona mwamba anaitwa Dingano, nadhani wengi mnamfahamu au sio? Nimefika hapa tuzungumze baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuachia nyimbo ambayo inaitwa X au sio? Harmonize anasema kwamba bwana, naona maneno mengi sio na nini, wengi wanaona kama nilikuwa namlenga Kajala sio na nini. X ni X tu au sio? Maana wengi wametafsiri hivyo kwamba Harmonize anapenda sana kuwaimbia nyimbo ma ex zake ambao alishabwagana nao hasa Kajala na wala sio ma ex mwingine, yani sio ma ex wengine au sio? Dingano huyu hapa nakwenda kuzungumza, lakini nyimbo hiyo ya X, nyimbo imevunja rekodi kweli kweli, nyimbo inaenda viral sehemu mbalimbali, jimbo linapea au sio? Oi,
Inakuwaje?
naona unyama kabisa.
Mdogo mdogo.
Bwana, hongereni sana. Tumeona Konde Boy kama hivyo juzi kati aliachia goma linaitwa X, hongereni sana.
Nashukuru Mungu na ngoma bado inaendelea kupepea. Yes, ngoma inaendelea kufanya vizuri. Namshukuru Mungu na uzuri wake Harmonize akifanya kitu kinaenda viral.
We
Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, kazi yetu sisi ni kusupport tu.
kazi yenu nyinyi kusupport.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Ana upeo mkubwa na hiyo nyota anayo. Anaweza kutoa nyimbo hata tatu nne na zote zikatembea.
We
Sana. Na Harmonize uwezo anao.
unavyoona kwa mfano kama juzi tuliona Harmonize ameandika ujumbe, si kama juzi ama jana hivi, Harmonize aliandika ujumbe kwamba bwana, mbona naona wengi mna target sana kwamba Kajala alipost kabisa pale.
Na aliposti kabisa kwenye akaunti yake, sio Insta story, kwenye akaunti yake na kaandika kabisa.
Akaandika pale, Harmonize aliandika ujumbe mrefu sana kwamba jamani, naona mbona mmelenga sana huko huko kwa bi mkubwa, kwani vipi?
Yeah, of course unajua mafansi huwezi kumzuia cha kufanya. Fans anafanya kile ambacho roho inapenda. Mnisoma sijui. Na fans anaweza kafananisha kitu hichi na kitu hichi. Huwezi kumlaumu, simu ya kwake, bando la kwake. Na ndo fans huyo ambaye anasema kwamba hii nyimbo labda ameimbiwa mtu fulani, wengine wanasema hajaimbiwa mtu fulani, si ndio bana? Hao wote wana support muziki wa Tanzania, na sasa wana support muziki wa nani? Wa Harmonize. Kwa hiyo wako sahihi. Kila mmoja anatakiwa achambue vile anavyotaka yeye. Na nyimbo ikishatoka basi kila mmoja anatakiwa alie na kipande chake.
We
Kama mimi ninalia na Eji. Eji maana yake ni bleach la Kikongo ndo kidogo amemzidi. Unajua zile? Hao wengine akina Posho Queen, akina Brianna, akina nani, akina nani wote naweza nikasema kidogo. Maana sijui. Yes, yani kama sasa hivi alivyokuwa na mtoto na 2000. Si ndio bana? Maana yake Harmonize amemzidi kila kitu yule mwanamke. Sawa bana? Kamzidi umri, kamzidi utajiri, kamzidi hela. Nasoma sijui.
yule mtoto
Kwa hiyo mwisho wa siku naye Abby Chams mwisho wa siku akiachana naye ana uwezo wa kuimba nyimbo X.
yule. Hawajakusikia huko mafansi wote, hawajakusikia kwamba Abby Chams naye akiachwa pap, Abby Chams chali chali ataimbiwa nyimbo kwamba X.
Na yeye Abby Chams anaweza kumuimbia X. Na tunajua kuna ma ex wengine wanapenda kulelewa. Kwa hiyo umelelewa, mwisho wa siku umepigwa chini. Mchumba amemchukua mtu mwingine anamlea. Ana uwezo wa kusikiza nyimbo nani kwamba ex wangu anaenjoy. Gari kashakunyang'anya, nyumba ya funguo kashachukua. Uona ala wapi?
Huwezi kuenjoy. Kwa hiyo ana uwezo wa kusikiliza ngoma kwenye gari na akawa anakula bata.
Akawa na bang bang, au sio?
Na mchumba wake mwingine yuko pembeni hapo. Unajua mtu wa kike, yani mwanamke akisikiza ile ngoma hawezi kusikiza ikiwa yuko peke yake. Sawa? Kuna mchumba wake pembeni hapa ambaye anampenda, ndo ana play ile ngoma. Nani kasema ex wangu ana enjoy. Kwa mchumba yeye ana enjoy, ajua yes, kumbe ex yuko liko ni kumbe enjoy, mimi ndo na enjoy. Maisha yanaenda hapo.
Okay. Kwa hiyo hii ngoma watoto wakali wanaiplay wakiwa na wapenzi wao wapya.
Wa dhati. Umeelewa? Kwa hiyo ex yuko ukisikiliza, alafu unajua sometimes anachukua na kurekodi, ajirekodi yeye na mchumba wake, alafu anaposti. Wapi TikTok? Wewe unaona kule umi?
We.
Au anaposti Insta story ya Instagram. Ukiona hujaumia. Alafu uzuri wake sasa hivi kuna kamchezo. Umeelewa? Mwanamke na mwanaume wakiachana, hamna mwenzake anayemblock ili ajue maendeleo yake yapoje.
Hiyo ndio new style.
Mimi mwenyewe siwezi kukublock. Umeelewa? Sasa nikublock vipi? Nataka niangalie unaendelea kama ulivyokuwa na mimi au unafubaa. Umeelewa sijui. Na wewe vile vile niangalie. Au sio bana? Nitaendelea kuenjoy na kubang bang kama nilivyokuwa na wewe au nitaendelea kufubaa. Kwa hiyo kila mmoja hapa anamtarget mwenzake. Ukiweka ngoma nani ex wangu anaenjoy, na ukimwangalia ex wako ulivyokuwa naye kipindi hicho na bang bang, sasa hivi hata wigi haweki, nywele na nywele jua na nywele amekata, ujue ex enjoy. Mbona kipindi hicho nilikuwa nikwambia kata nywele ukati? Ndio mambo hivyo kwenye mpira na kwamba nani ex wangu anaenjoy. Na sometimes anakuchora kabisa hivyo, unaenda kuchukua nini miogo pamoja na dagaa. Unajua kuna style sasa hivi unajifanya miogo na dagaa inaleta protini mwilini. Njaa hiyo babu. Huna hela. Yaani ukachukua miogo na dagaa, dagaa wa buku na miogo ya buku. Anakuambia hii inaleta protini mwilini, sio protini ile. Huna hela.
Utasikia bwana, mimi muda mwingi napenda kula simple simple tu.
Simple simple, na napenda kula simple simple. Simple sawa tunakula, lakini sasa inategemea na simple kwa wapi? Umeelewa sijui? Upo viwanja huko simple. Simple, pika ugali na dagaa kwako huko chumbani kwako akuone mtu.
Au sio bwana?
Huko unamsikiza Harmonize ndani ex wangu ana enjoy. Ukila umeshiba, ukinywa maji, gululululu, lakini ukitoka nje kwa wakali, hauwezi kwenda kwenye vibanda vya 1500.
Okay. Hivi kwa hiyo sasa hivi hakuna kublokiana yani hakuna kublokiana, mpige block mtu bwana, tumeachana na kublock mimi.
Yaani mimi nakublock vipi sasa? Tumeshaachana na kublock vipi? Nataka niangalie maendeleo yako yakoje ndani ya miezi mitatu mbele. Je, ulikuwa unakula chai ya maziwa asubuhi na mkate wa Blue Band? Je, mchana ulikuwa unakula chips yai na kuku na juice na maji ya GSM au sio bana?
Okay.
Je, na jioni unakula nini? Unakula wali nyama au unakula wali bamia?
Okay. Kwa hiyo sasa hivi ukiona ex wako anapata mateso, unamwekea nyimbo hii ya Harmonize.
Na mimi siwezi kumwombea mema mimi ex wangu. Haki ya Mungu nakwambia. Sinaga huo utaratibu wa kumwombea mema ex wangu. Nikishaachana na wewe ninakuombea mabaya. Iko hivyo. Siwezi kuombea mema, nikuombea mema ili baadaye uje kunisumbua.
Lakini naye pia amekufanyia mema.
Mema gani? Ex. Tena ex ambaye umenicheat. Na dua juu nakuombea. Kwa sababu hata Mungu hataki. Mimi nakupa kila kitu nicheat. Kwa hiyo dua yangu Mungu achukua.
We.
Anajua wewe kweli Dingano ulipambana kweli na huyu mtu. Kwa hiyo dua yako naichukua. Ni sasa leo hii umezunguka barabarani umemkuta mtoto wa kike ananyeshewa mvua. Afu ana mtoto mdogo au ana mimba. Sawa bana? Alafu uko vizuri. Si ndio bana? Unamchukua labda unamtia kwenye bajaji au unamtia kwenye gari. Si ndio bana? Huwezi kumuuliza maswali kwenye mvua. Unafika naye nyumbani. Nyumbani utamuuliza maswali yako ambayo unajua zile. Lakini ukishamuuliza atakujibu bana, mimi mimba nimetelekezwa hivi na hivi na hivi na hivi. Si ndio bana? Kuna wauni wanamchukua yule mwanamke na wanalea ile mimba na mwisho wa siku anakuwa demu wake. Si ndio bana? Mwisho wa siku yule demu ukija kumcheat yule pale au ukija kukata kamba, si ndio bana? Mwenyezi Mungu hawezi kukupa nini tena. Kwa sababu tayari mwenzako amekuchukua una mimba barabarani kwenye mvua umetupwa. Mwamba amekuchukua amekustiri mpaka mtoto amekuwa amefika miaka 3. Baadaye utakujiona wewe ndio bonge la sisadu. Si ndio bana? Oya. Ukiondoka utoboi. Mungu mwenyewe anaona. Kwa sababu kuna vitu vingine ala, unajua hivi vitu vyote tunavyofanya Mungu anapenda. Pumzi, tunachokifanya nini nini, Mungu anapenda. Ampe nani, amchukue nani, amnyime nani, Mungu anapenda. We roga, fanya hivi, pambana nini, siku ikifika ala akifanya hivi tu imepita hiyo. Si ndio bana? Yaani hivi tu imepita. Na ndio maisha yalivyo. Lakini sasa mwisho wa siku tunapokuja kusema ex wangu huko aliko I enjoy, mimi sitaki enjoy kabisa na naipiga ngoma mwanzo mwenga. Mbele sijui ex wangu ninamwombea mabaya mno. Ila ex wangu mimi sasa ni mama watoto wangu. Sasa siwezi kumwombea mabaya. Ila mama watoto wangu mimi ndio ex wangu. Sasa mama watoto wangu mimi siwezi kumwombea mabaya kwa sababu ana mtoto wangu. Na ndio maana nimemfanyia kitu ambacho mpaka sasa hivi anaenjoy. Ingiko hawa mbwa mbwa wengine au takataka hizi. Ah we, sio kweli. Yaani nakuombea tena hata usiku sasa ninaamka ninamchoma ubani na kuombea mabaya.
Sio.
Mtazamaji, ni kwamba jambo kubwa ni nyimbo hiyo ya Harmonize ya X. Nadhani wengi mmeona namna ngoma hiyo inavyokwenda viral. Tuliona pia hata Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, na yeye aliamua kushow love kwenye hiyo nyimbo ya X. Diamond anakubali bwana kwamba Harmonize anafanya nini, alikuwa kijana wake miaka hiyo, lakini sasa hivi Harmonize anapambana kivyake, Diamond kivyake, Harmonize kivyake, Rayvanny kivyake. Kama hivyo tunaona Mbosso naye kama hivyo huenda katimuka pale. Zuchu naye huenda katimuka pale. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ndo kama hivyo Big Diamond Platnumz akaja kubaki peke yake kwenye lebo. Lakini jambo kubwa ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu nyimbo hiyo ya X ya Harmonize, au sio? Neno gani ambalo huu unapenda kumwambia ex wako pindi unapokuwa unaona kuna hali inaendelea juu yake baada ya kuachana, huu unapenda kumwambia neno gani, au sio? Kwa hiyo comment hapo chini unaweza kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania. Unyama ni mwingi sana, au sio?
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.